Baada ya kuangazia undani wa taharuki hiyo, sasa tuelekee katika mikoa mingine hapa nchini kuangazia jicho la habari. Na jicho letu la habari linapata fursa ya kuanzia hapa jijini Dar es Salaam, ambapo chama cha wanawake wanasheria nchini TAWLA kimeshauri serikali kuandaa kanuni na sheria zitakazotoa mwongozo kwa uwazalishaji wa bidhaa za vyakula dhidi ya viwango vya kemikali kwenye bidhaa. Mwenzetu Abel Mponela ameangazia taarifa hiyo kwa kina.
Mwishoni mwa juma lililopita, ulimwengu umehitimisha siku ya moyo, huku mkazo ukitolewa kama jamii kuzingatia usalama wa vyakula ili kukwepa maradhi ya moyo. Nchini Tanzania, Chama cha Wanawake Wanasheria kinazishinikiza mamlaka za kisheria kufanya mabadiliko ya sheria kwenye mamlaka za usimamizi wa ubora wa bidhaa za vyakula. Mkurugenzi mtendaji wa TAWLA, Wakili Tike Mwambipile, anasema jamii ina wajibu wa kuchukua hatua na kuanza kula vyakula vya asili kabla ya kungoja wajibu wa mamlaka za vyakula.
Kwenye sheria au kwenye mambo mbalimbali vitu vinaibuka jinsi maisha yanavyozidi kuenda na teknolojia inavyozidi kubadilika na mtindo wa maisha unavyozidi kubadilika. Kwa hiyo mitindo ya maisha inabadilika kila siku.
Wataalamu wa lishe wanasema kiwango cha TransFat kwenye bidhaa za viwandani, hasa mafuta, kipo kwa kiwango cha juu mno. Tumezungumza na Hassan Rusobia, mtaalamu lishe. Kwanza tulitaka kujua TransFat ni nini kwenye bidhaa.
Na mara nyingi TransFat inatokea sana kwenye haya mafuta ambayo yanatengenezwa kutoka kwenye mbegu au mimea, si ndio? Mara nyingi ndio inapotokea pale, kwa sababu haya mafuta kwa kawaida tunasema hayako stable, hayako unsaturated, haiwezi kukaa au haiwezi kudumu kwa muda mrefu sana. So wale jamaa viwanda vinavyotaka ni kuhakikisha kwamba mafuta yao yatakaa kwa muda mrefu na yaweze kutumika kwa muda.
Je, taasisi za usalama wa chakula sasa zinatakiwa kuchukua wajibu gani kudhibiti ongezeko la TransFat kwenye chakula?
Taasisi za usalama wa chakula haziangalii kiwango cha TransFat kwa sababu hawahimidhi, hamna sheria ambayo inawataka wao waweze kunini kupima.
Na asante Abel Mponela kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee Ruaha.